Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, karibu tena. Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tukupe breaking news CV ya CEO mpya wa klabu ya Simba. Kabla ya utambulisho wake yalizungumzwa mengi sana, ikiwemo meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Simba kuzungumzia juu ya ujio wa meneja ama mkurugenzi wa ufundi katika klabu hiyo ya Simba, na tetesi zikawa huenda akatambulishwa Kwasi Appiah ambaye yeye ndo anatajwa pengine atakuwa mtu wa kwanza kukaa katika kiti cha meneja wa ufundi katika klabu ya Simba. Sasa klabu ya Simba ikatoa shaka hiyo kwa kujibu na kumtambulisha CEO mpya ambaye ametambulishwa kwa hivi sasa na kuanza majukumu yake. Ni nani? CV yake ikoje? Hapa tunakuletea taarifa kama ilivyo, wakiwa wameposti kupitia Simba App taarifa juu ya mwamba huyu ambaye anaenda kurithi mikoba ya CEO aliyekuwa CEO wa klabu hiyo na kujiuzuru, Barbara Gonzalez, ambaye aliweka wazi kwamba ataishia majukumu yake Januari. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Simba inatakiwa mpate mtu ambaye ataendelea, na hii inaelekea Februari. Kwa hiyo ni rasmi na wazi kwamba Barbara hafanyi kazi tena kutokana na notes ambayo alitoa kwenye klabu ya Simba. Sasa ninukuu kwanza taarifa ambayo wametoa klabu ya Simba juu ya CEO mpya huyo wa klabu yao. Imani Kajula ndiye CEO wetu mpya. Uongozi wa klabu umefikia makubaliano ya kumwajiri ndugu Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu CEO kwa mkataba wa miezi 6. Kajula anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzuru nafasi hiyo Disemba 10, 2022. Kajula ni mzoefu kwenye masuala ya uongozi wa mpira, kwani alikuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 iliyofanyika nchini mwaka 2019. Lakini pia kabla ya kujiunga nasi, Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EAG Group tangu mwaka 2013 mpaka sasa. Kajula ni mbobevu wa masuala ya masoko na mawasiliano na amefanya kazi na makampuni mbalimbali na mabenki ndani na nje ya Tanzania. Na hapa ni miongoni mwa kazi ambazo amewahi kuzifanya mpaka hivi sasa. Kwanza ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano NMB mwaka 2006 hadi 2013, mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara wa benki ya Posta 2003 2006, meneja masoko wa CRDB 1999 mpaka 2003. Na kama nilivyokujulisha kwamba kabla ya kuteuliwa kujiunga na klabu ya Simba alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko ya mawasiliano ya EAG Group kutoka mwaka 2013 baada ya kuondoka katika kitengo cha masoko na mawasiliano NMB ambako alihudumu 2006 hadi 2013. Akiwa EAG Group, Kajula alikuwa sehemu ya maandalizi ya wiki ya Simba mpaka kilele chake, yaani Simba Day, ambapo kampuni hiyo ndiyo ilitengeneza mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Kwa hiyo CEO mpya wa klabu ya Simba ni mzoefu na amekuwa akifanya kazi katika klabu ya Simba. Unaonaje mwamba huyu ambaye amepewa miezi 6 tu? Je, miezi 6 inamtosha ama wangempa zaidi ya hapo ama wasingempa zaidi ya hapo, ama wana mpango gani baada ya hiyo miezi 6? Wanamjaribu kwanza ndipo waweze kumpa mkataba mrefu zaidi, ama wana mpango wa kumleta CEO mpya? Huyu yupo kwa ajili ya kukaa hapo kwa muda tu. Endelea kuwa nasi, tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, nikumbushe fanya hivyo hivi sasa. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo uwe mwanafamilia wetu